Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Adhuhuri. Ndani ya studio wakili Daktari Daniel Kanchori, vilevile ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Kanchori.
Asante Nicholas.
Tuanze hapa kabisa, mwanzo kabisa tena kwa haraka. Hisia zako kuhusiana na mahojiano ya jana ya Rais William Ruto kwa jumla ni zipi?
Maoni yangu nafikiri kwa mtazamo wangu maswali mengi yalikuwa mambo ya maadili, ile inaitwa moral questions, sababu alikuwa anaulizwa vile anasikia, vile anadhania, so mambo mengi ilikuwa ile tunaita kwa lugha ya Kiingereza it was more about a moral question, vile anahisi kwa maoni yake.
Naam.
Lakini unaona rais alikwepa hayo maswali, alitaka kueleza umuhimu ya mswada wa kifedha ambayo tayari alikuwa ameshaukataa na kutupilia mbali, lakini inaonekana kwamba alifanya hiyo shingo upande. Na pia alitaka kueleza tatizo la deni. Inaonekana kwamba tuko katika kona mbaya, na alikuwa anataka kutumia fursa hiyo pia kuweza kutoa zile inaitwa propaganda ya, alikuwa kwa lugha yake kusema kwamba kulikuwa na mambo imesemekana ambayo sio kweli, kama idadi ya watu waliokufa, mambo ya Githurai, na kukataa kusema kwamba yeye sio muongo.
Naam.
So wale washauri wake walimuweka pale ili aweze kujaribu kupunguza lile maoni ambayo tayari wananchi walikuwa nayo kuhusu serikali yake, ambayo kwa maoni yake alikuwa anasema sio sawa.
Naam.
Ndio.
Bila shaka mtazamaji, manake kulikuwa na hayo mahojiano siku ya jana ambayo yalifanywa na vyombo vya habari. Ningependa tuanze kidogo kwa kusikia pengine Rais William Ruto alikuwa na yapi ya kusema hasa kuhusiana na swala hili lake. Kwanza alipokuwa anasema kwamba analaumu safari yake ya kuelekea kule Marekani. Hebu ningependa kwanza kabisa mtazamaji tumsikilize Rais William Ruto akisema, je, masaibu yake yanatokea wapi?
Of scarcity.
President William Samoei.
Samahani mtazamaji, kidogo sauti hiyo tutakuwa unaipata muda si mrefu. Lakini Kanchori, kabla tuipatie sauti, pengine hisia zako ni zipi? Manake rais anasema kwamba masaibu yake yanatokana na safari yake kuelekea Marekani. Ni kweli kwamba kuna watu ambao kufurahishwa na hiyo safari?
Unajua Nicholas, tulitoka katika ile serikali ya handshake na kuna deals mingi ambayo zilifanywa, ile inaitwa West, the upande ya West China, na unaona Rais Uhuru aliegemea sana upande wa China, the east side, mashariki.
Naam.
Na unaona Ruto alipoingia amejikakamua sana na akakuwa kwa ukosefu wa maneno kama msemaji wa upande wa Kiamerika. Na lazima kuna maadili hapo ambayo zilifanyika na wale wanabiashara na wale walihusika wanasiasa, wanaona kwamba sasa wanapoteza ile ushawishi. So yeye akisema kwamba hasira hii inatokana na mambo ya Amerika, anaongea kama mwanasiasa. Na pia kwa maoni yangu ni kana kwamba sasa yale mikataba ambayo yalikuwa amewekwa na upande wa China, sasa wanarudi kwenda upande wa America, Europe side. Lazima hiyo inaleta tumbo joto katika serikali na ile inaitwa geopolitics, kwa sababu ni kupotea kwa biashara pande hii na biashara kwenda pande hii, na sio jambo rahisi tu watu watakaa hivi wakiangalia.
Naam.
Labda alikuwa anatoka katika barabara hiyo. Ndio
Na pengine Kanchori, unahisi pengine upande wa serikali kama alivyotaja Rais William Ruto ni kwamba kumekuwa na utepetevu, yani kuna kule kufeli kwa wale ambao ni washauri wake kuhusiana na masuala mazungumzo, washauri wake wa mazungumzo ama upande wa mawasiliano, upande wa kikosi chake. Manake anasema kwamba kweli, manake vijana wamekuwa wakiandamana kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024, lakini kumekuwa na kutoelewana, kumekuwa na kukosa mazungumzo, kumekuwa na kukosa mawasiliano kuhusiana na jambo hili. Unahisi ni kweli kwamba pengine timu yake rais imemwangusha kwa upande mmoja au mwingine?
Rais kwa maneno yake mwenyewe amesema kwamba Kwa mambo ya mawasiliano wangefanya bora, wangefanya vizuri na hawakufanya, kwa sababu unakumbuka katika stesheni hii tu kuna wakati rais alitembelea Kajiado katika ile mkutano yake ya maombi, na ilinishtua sana kuona rais akizungumza zaidi ya alizali mzima akieleza mipango na mikakati yake ya serikali.
Naam. Naam.
Unajua hiyo ni kazi ya mawaziri, kazi ya makatibu, kazi ya ofisi yake ya mawasiliano. Kwa hivyo ni kana kwamba na jana kweli aliona ukweli, kwa sababu hii ajenda yote imekuwa ni yeye. Yeye ndiye anabeba, ni kama ile password ya serikali. Hawa wengine ndio unaona wanapata time ya kwenda na mahelikopta, kutembea na pesa, ile Rigathi anasema wameshiba, wanatapikia wananchi, kwa sababu rais ameachiwa kazi, anapambana mwenyewe. Na ninamhurumia sana kwa sababu ako na watu wengi ambaye wanakula pesa ya serikali, lakini wamemwacha kwa mataa. Rais ameachwa kwa mataa na wale watu wake, washauri wake, either ama labda yeye asikii, ama wale washauri wake na wale wanahusika sana sana kama mazungumzo ya jana. Rais kuletwa na kutetea mswada wa kifedha ambaye tayari yeye mwenyewe ameutupilia mbali ilikuwa si sawa. Alikuwa anafaa kuja kama kiongozi wa nchi, aambie wananchi nimewasikia, mimi niko tayari tushirikiane, tusahau yaliyopita, hii nchi yetu yote, hii nchi ni sisi wote.
Naam.
Lakini vile alikuja bado anakaa ngumu, anatetea polisi, anaitisha mazungumzo na Gen Z ambaye mimi sioni kama itafanyika, kwa sababu Gen Z wanasema sisi hatuna kiongozi, sisi hatuna kabila, sisi hatuna mambo ya kisiasa. So tayari yeye kuendelea kusukuma hiyo, na kuna wale ambao wamejitokeza wakasema hao ni Gen Z, tayari wameambiwa sisi hatuwajui, tutawasalimia. Unaona sasa? So inakuwa anapatikana kwa ile sitofahamu. Rais tu akubali kwamba washauri wake walimwangusha, na Gen Z ajenda yao sasa sio mswada wa kifedha, kwa sababu mmetupiliwa mbali, lakini bado joto lao linaenda mbele. Na sijui kama watu kwa serikali hawashikanishi hii maneno ama shida iko wapi.
Hebu nipate hisia zako, manake tayari rais ametangaza kwamba kutakuwa na kamati ambayo itaundwa kwa ajili ya haya mazungumzo aliyoyatangaza ama wanaoitisha vijana. Lakini vijana wenyewe wamesema kwamba sisi hatutaki makundi, manake hatuna mwakilishi wetu. Sisi tunazungumza kama vijana kwa sauti moja, sisi wote hatuna kiongozi, lakini tunataka kuzungumza nawe rais, si kupitia katika kamati hizo ambazo unaunda, bali kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama sisi tulivyojiweka. Kuna pale inaitwa Twitter Space kama sijakosea. Vijana wanataka mazungumzo na rais kupitia mitandao ya kijamii. Pengine hisia zako ni zipi? Je, hii kamati ambayo anazungumzia rais inafaa na itakuwa inaangazia matakwa ya vijana kweli kama wanavyotaka?
Unajua, ni vizuri kwanza kusikiza, kujua ni nini hawa vijana wanataka. Maana sasa sio mambo ya mswada wa kifedha. Hii ni ile kwa kimombo wanaita ilikuwa trigger. Ni kitu tu ile imefungua jambo ambayo kidonda ambayo ilikuwa pale. Hawa vijana swala lao kubwa sio mswada wa kifedha. Na nafikiri wale washauri wa rais na rais mwenyewe ajue hii ilikuwa tu ni njia ya rais ambaye mambo mengi ambayo hawa vijana wako nayo imetokelezea. Wakiweza kuelewa hiyo, basi njia ya kuzungumza nao itakuwa rahisi.
Naam.
Lakini kama bado hawaelewani, rais anaenda hivi, vijana wanasema hivi, kwa sababu vile iko kwa ground sio mambo ya mswada wa kifedha. Ni zaidi ya mswada wa kifedha. Ni wanaongea mambo ya ufisadi serikalini, wanaongea ubadhirifu wa fedha, wanaongea uongozi mbaya.
Naam.
Na rais jana karibu apate network ya hii maneno, maana alisema hii ni shida ya miaka mingi. Akienda na hiyo barabara basi ataweza kupata suluhisho ya hawa, kwa sababu Nicholas, wakisema watazungumza katika Twitter, watazungumza wapi? Ataongea na nani? Atajibu nani? Unaona hiyo tayari ni ile ya,
Si vijana.
itakuwa impossible kwa sababu kwa rais kwenda kwa Twitter na kuzungumza na watu ambaye hawaonekani, hawajulikani, vitu kama hiyo itakuwa ni ile inaitwa kwa lugha ya mtaa cha pastua. Hawa vijana mambo yao si mswada wa kifedha.
Mambo yao ni zaidi ya hiyo. Kwanza rais aweke hizo maajenda, awambie niko na hii, tuanze na hii na hii na hii, tujadiliane. Lakini akisema tuzungumze, sasa tutazungumza na nani?
Vile vile mtazamaji, ni kwamba siku ya jana rais alizungumzia swala la utekaji nyara. Taarifa ambayo tumefanya sasa hivi imeandaliwa na Duncan Khaemba, ikatiwa sauti na Mariana Muli, lakini rais akazungumza kuhusiana na swala hili la utekaji nyara. Hebu ningependa tumsikize ana yapi ya kusema kuhusiana na hilo.
I made a deliberate decision to make sure that the police operate independently. That's number one. Number two, I have told you, if the police summon Linus Kaikai and Linus Kaikai refuses to go to the police, are the police not entitled to come and look for you? When the police come to arrest you after they have summoned you and you didn't show up, is that an abduction?
So let's have this as a confirmation that the MP, let's have this as a confirmation, Your Excellency, that Alfred Keter was summoned by police.
No, I'm just asking you.
He refused to respond to the summons.
The police have issued a statement. I would suggest instead of us having a back and forth, the police have released a statement. Can you check what the police have released, the statement?
And you still not answered my question, the wife and children screaming that way.
Which was? I mean, my friend, every child, every mother feels the same when their parent is under attack.
How do you feel, Your Excellency?
I mean, that is what it is. But let me ask you, what about the children? What about the children of those who have lost their lives because of the criminality of others? Don't they feel the same? So we just need to be a country of the rule of law. Impunity cuts both ways.
Hizo ni semi za Rais William Ruto. Kanchori umemsikia. Hebu vile vile tupate sauti yake kuhusiana na waliouawa katika maandamano yalikuwa yameandaliwa na vijana wiki jana.
I could give examples, Your Excellency. There is a 12-year-old boy, Kennedy Onyango from Rongai, whose mother narrated how his boy was basically just going to get books for his schoolwork. There is Rex Masai, who was shot in the middle of the street in Nairobi. And these are real human beings. Don't you feel a sense of responsibility for what is going on in the country?
Let me tell you the following. Any life that is lost is something that must bother anybody, beginning with myself. And it is the reason why I have told you that when I came into office, I said three things. Number one, I said there will be no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. And I have made sure that there is no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. Number two, when I came into office, I said, I want an independent police service. And I did sign the necessary instruments so that the police does not need permission, does not need authority, and does not report to the office of the president. The police operational, financial independence, I have made sure that the police don't have to ask me, don't ask to ask anybody. They operate independently.
Kanchori, kuna semi kwamba ilikuwa nafasi nzuri sana rais siku ya jana kukubali haya mambo yote na kusema kwamba yametendeka tayari, na kwa niaba ya serikali naomba msamaha kwamba haya yote yapite, kwa sababu ukiangalia ni kwamba tume ya polisi iko chini ya serikali yake, na hivyo basi hata kama hana hoja ya moja kwa moja au sema moja kwa moja kwa maafisa wa polisi, hili ni jambo ambalo linakwenda chini ya miguu yake.
Kama kiongozi wa serikali, je, unahisi pengine rais hapa amepotoka kidogo kwa kutokubali haya makosa ambayo yalitendwa na maafisa wa polisi kwa raia?
Vile nimesema, rais alikuwa na jukumu mbili ama tatu jana kusema kwamba nimesikia ujumbe umenifikia, ofisi yangu na watu wangu hawakufanya vile ilikuwa inastahili, inji ni moja, tusonge mbele. Lakini wale washauri wake walimleta rais akajipata kwa kona, ile inaitwa in the receiving end, kuwa katika hali ya kujitetea badala ya hali ya kujieleza. Na ukiona katika mitandao wananchi wengi wanaona kana kwamba hajakuwa ile remorseful bado. Ile maana maswali mingi vile nimeuliza ni mambo ya hisia, maadili, lakini yeye bado anaeleza changamoto ile ako naye kwa serikali na yale mambo ambayo amefanya.
Naam.
Hiyo haikuwa hiyo baraza ya kufanya hiyo. Jana tu ilikuwa ni kuonyesha kusikitika na wananchi na yale yalitokea na wale ambayo walikiuka sheria kama ni polisi, vile amesema they are independent, kuna asasi za serikali zinahusika, wafanye kazi yao.
Naam.
Sababu jana pia alijipata akiwa kama msemaji wa polisi, na mpaka sasa unajua hatujapata taarifa yoyote kwa polisi, hatujapata taarifa yoyote kwa waziri anayehusika.
Kutoka kwa polisi.
Na wanamwangusha rais kwa sababu anafanya ajibu maswali ambaye yeye mwenyewe amesema niliwapa mamlaka, niliwapa nguvu, so tunafaa kuwa tumepata taarifa kamili.
Kutoka kwa polisi.
Hata unaona wale idadi ya watu ambayo wameuawa ni kama hata haijulikani kabisa, kwa sababu mara wanasema 19, 24, na hii idara ya serikali ambayo inahusika inaitwa Kenya Human Rights inafaa kuwa isiachiwe tu peke yake kuwa ndio inafanya hiyo kazi.
Naam. Naam.
Kunafaa kuwa na asasi zingine aweze kueleza hiyo mambo ndio tupate ukweli kabisa. Mpaka sasa ni kana kwamba hatujui idadi ya wale watu ambao wamefariki.
Naam. Na Kanchori, rais alitangaza kwamba bajeti za afisi kama afisi ya mama wa taifa, ya mama wa no, watu pili na watatu, zote bajeti zinaondolewa.
Wa pili na watatu.
Alisema kuanzia leo Jumatatu. Hisia zako?
Hisia zangu ni kwamba bajeti sasa hapo ndio kuna kisungumkuti. Mswada wa kifedha bilioni 326 sasa zimekwenda.
Naam.
Kile iko sasa ni kupunguza yale matumizi ambaye haistahili kwa serikali, hainufaishi wananchi moja kwa moja.
Naam. Naam.
Na nafikiri jana angekuwa amekuja na proposal akisema kwa sababu hii imeenda, mimi nataka kusema hapa nimeshachukua hii hatua ama na propose hii na hii na hii, ndio wananchi waone kwamba kuna hatua tunasonga mbele.
Bila shaka. Na mwisho kabisa, kwa sekunde mbili, unahisi kwamba taifa linaelekea katika njia inayofaa?
Rais anafaa kujiita mkutano na wale wandani wake, kwa sababu wamemwangusha baraza lake la mawaziri, wale watu wake wa karibu. Na unaona hata ukiona mazungumzo yao watu wengi ni kama walikuwa mguu mmoja ndani na ingine.
Ngine nje.
Nafikiri sasa rais amejua wandani wake wa kweli ni kina nani.
Naam.
Ajiite mkutano. Ni hii ni nafasi ambaye amepewa ya pili ya inaitwa kujiredeem. Akubali kwamba amepatikana bila kujua, off guard.
Off guard.
Amepatikana off guard. Na unajua yeye ni yule rais ambaye amekuwa akipata njia yake kila mara, lakini sasa imemponyoka. Akubali amepatikana off guard na sasa adil na mambo vile iko kwa ground.
Asante.
Yes.
Wakili Daniel Daktari Kanchori, bila shaka akizungumza nasi kuhusiana na mustakabali wa taifa mtazamaji.